Masanja Television, we do gospel.
Habari mtazamaji wa Masanja TV. Kwa majina yangu ni Angela Steven na leo Masanja TV tumetembelea mtaa wa hapa Tazara. Kama unavyoona watu wakiendelea na shughuli zao, lakini sisi tumekuja tuna swali letu moja tu ambalo tunapenda watu wapate kutujibu kwa majibu yao. Tutasikia swali letu la leo linasema hivi: je, siku umelala umeamka ukakuta nje ya kupo, utafanyaje? Twende tupate majibu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali wanaofanya shughuli zao mahali hapa, lakini tutaonana na watu wengine mbalimbali watatupa majibu yao. Maswali mengi sana, lakini swali limekuwa likinitatiza, labda kwako ndapata majibu. Swali langu liko hivi. Kila siku tunalala tunaamka, tunatoka nje tunakuta nje jua limewaka. Tunalala tunaamka, tunatoka nje tunakuta jua limewaka, vitu vinaendelea. Lakini itakuwaje siku hiyo, au utafanyaje siku ambayo utaamka alafu asubuhi unafungua mlango unakuta nje hakupo, utafanyaje?
Hamna jinsi, sababu yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Dada, na swali ambalo nataka nikuulize. Nimejiuliza maswali mengi sana, lakini swali limekuwa likinitatiza sana. Kila siku tunalala tunaamka tunakuta nje kupo na kuna vitu vinaendelea nje. Jua linawaka, nuru ipo, si ndio? Itakuwaje siku ambapo wewe umelala umeamka asubuhi unafungua mlango unakuta nje ya kupo, utafanya nini?
Sielewi nitafanya nini lakini nitaogopa.
Utafanyaje?
Sielewi nitafanya nini lakini nitashtuka kuamka nje unakuta hakupo. Si.
Okay, mtazamaji wa Masanja TV, bado niko maeneo haya ya Tazara, mkabala na Bakhresa, si ndio?
Ndio.
Hapa ni wapi?
Balesa.
Bakhresa. Amemsikia kijana sauti nzito sana, nakwambia hapa Bakhresa. Okay, hapa ni Bakhresa, ni karibu na Tazara. Bado naendelea kutafuta jibu la swali langu na nimekuta hapa wa baba, wa kaka, vijana wamekaa hapa, wametulia, wamechili wakiwa na biashara zao huko mbele barabarani, ukingoni mwa barabara wakiwa na biashara zao tofauti tofauti, lakini wakiwa wamechili hapa pembeni kwa ajili ya kazi zao tofauti na mazungumzo ama mapumziko. Mimi nimekuja kwao ili kutaka jibu la swali langu ambalo linanitatiza sana. Nina swali hapa akina kaka, na swali langu hapa ambalo linanitatiza sana, linaniumiza akili. Swali langu linasema hivi: kila siku tunalala tunaamka, tunakuta nje kupo, tunasugua meno, jua linawaka, tunaendelea kufanya shughuli zetu. Lakini je, inakuwaje siku ambayo tumelala tumeamka, ama umelala umeamka umekuta nje hakupo, utafanyaje? Nianze na hapa.
Hilo sina jibu.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibuta Boy hapa.
Kibuta Boy, unajibu kweli kabisa. Hebu ujifikirie, ukilala ukiamka unakuta nje hakupo unafanyaje?
Ah, hilo sina jibu mama.
Kwanza utafikiria nini?
Sina jibu kabisa.
Kakosa jibu Kibuta, bwana Kibuta hapa, lakini nije kwa hapa kaka. Kaka, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Safe side.
Unaitwa nani?
Safe side.
Self Said. Wewe unafanyaje ukikuta nje hakupo siku umeamka?
Ah, hiyo kwanza haiwezekani.
Hii ni kitu ambayo haiwezekani.
Haiwezekani.
Aha. Niende hapa. Wewe kakangu unaitwa nani?
Elishadi Maiga.
Richard Maiga. Wewe siku umelala umeamka nje ya kupo unafanyaje?
Ah, sidhani inaweza kama kitokea kitu kama hiko.
Haudhani. Siku imetokea unafanyaje? Mbona kupata kwa mwezi kunatokea na tunakuta siku nyingine giza, inakuagaje? Na sasa siku inakuja nje ya kupo unafanyaje?
Kwa kweli jibu gumu sana. Sina jibu kwa hilo.
Amesema hana jibu na jibu gumu sana, lakini bado niko na watu hapa ambao labda wanaweza kanipatia jibu la swali langu gumu linalonitatiza siku hii ya leo. Kaka, habari yako? Habari yako?
Safi za kwako.
Njema. Unaitwa nani?
Naitwa Sadi Hamisi.
Unaitwa Saidi Hamisi. Wewe ukilala ukiamka nje ya kupo unafanyaje?
Da, sielewi dadangu.
Hauelewi?
Sielewi kabisa.
Utafikiri ni kitu gani?
Swali lako gumu sana.
Amesema swali langu ni gumu sana, lakini ngoja tuendelee kupata majibu. Baba hapa niko naye. Unaitwa nani?
Naitwa Thabiti Hamisi.
Thabiti Hamisi. Unajishughulisha na nini?
Mimi kazi yangu ni mitumba.
Mitumba. Thabiti Hamisi anajishughulisha na mitumba hapa katika eneo la Bakhresa ambalo lipo mkabala na Tazara. Baba, ukilala ukiamka ukuta nje ya kupo unafanyaje?
Aisee, haiwezekani kwanza mpaka nilale afu niamke nikute hakuna, haiwezekani.
Haiwezekani kivipi? Mbona kupatwa kwa mwezi tunaona?
Ile ni kupata kwa mwezi, lakini inaonekana kabisa ni ngumu, haiwezekani.
Baba anakwambia haiwezekani, kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Moja kwa moja kaka hapa anakuja, naomba niongee naye. Kaka, habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Unaitwa nani?
Naitwa Roja Mo.
Roja Mo, unajishughulisha na nini?
Nauza mitumba.
Unauza mitumba?
Ya.
Na swali langu ambalo linaniumiza sana, linanitatiza, sielewi yani nifanye nini, yani sielewi kwa kweli. Swali langu linasema hivi, nikilala nikiamka kila siku natoka nje nakuta nje kupo. Unafanyaje siku ambayo ukilala ukiamka unakuta nje hakupo?
Ah, unaona umeamka hujakuta mja kupo, na maana wewe hujaamka.
Amekwambia ukiamka ukuta nje hakupo, ina maana wewe hujaamka. Sasa siku umeamka nje hakupo.
Ndio hujaamka hapo.
Yaani
Yaani hiyo haiwezekani. Yaani ukiona umeamka tujue ndipo.
Mimi nikiamka nje hakupo narudi ndani natulia.
Eh.
unasema?
Nikiamka kama nje hakuna narudi ndani natulia.
Naomba nikupe jibu la swali langu siku hii ya leo. Swali linasema hivi, utafanyaje kama ukilala ukiamka ukuta nje hakupo? Wako watu ambao wamejibu kuwa ni kiama, wako watu ambao wamejibu hawatojua cha kufanya, lakini wako watu ambao wamejibu kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kulala kuamka na kuta nje ya kupo. Na wako watu ambao walisema kuwa watatuliza akili na vile vile kujua ni nini wafanye kwa sababu nje ya kupo. Lakini nataka nikupe jibu la swali hili ambalo linasema ukilala ukiamka ukuta nje ya kupo. Wale waliojibu kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani ni jibu sahihi wamepata.
Masanja Television, we do gospel.